Naomba tukunje ngumi. Weka hivi wewe kama CCM, weka mkono wako kwenye, kunja ngumi yako, weka mkononi au kunja ngumi kwenye mfuko wa suruali, hawawezi kukuona, si ndio? Twende twende twende, makamanda peoples. Peoples. Hii inaitwa katafunua, si ndio? Chadema tumeliamsha dude, si ndio? Na tunapiga mzigo nchi nzima, si ndio? Nimetoka Sumbawanga, nimetoka Tunduma, nimepiga Mlogoro, nimekuja Iringa, nimetandika, nimekuja Mikumi. Leo nazungumziwa nikiwa kwenye viwanja vya jimbo la Busanda, mkoa wa Geita. Tukimaliza kesho ngoma inalala Zegeia Ilali. Ikilala kesho huwezi kuichanganya, itakuwa imeganda. Lazima time hii tupige mbwa na mwenye nayo, si ndio? Safi kabisa. Kamanda Tundu Lissu atakuwa juu ya anga na wakina Kamanda Freeman ambao wako juu ya anga. Makamanda wa kike na wa kiume tuko majini na nchi kavu tunapiga mzigo, si ndio? Lazima tutapiga mzigo. Tunahitaji neno letu ni moja, tunahitaji kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kwa miaka 57 ya uhuni katika utawala wao. Tunahitaji kuunganisha nguvu zetu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema watu wenye nguvu wanaungana kuwakabili wanyonge, ila wanyonge hawaungani kuwakabili wenye nguvu. Taimu hii tuungane, tuikabili CCM itoke madarakani. Taifa hili tukizungumzia katika mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, mkoa wa Geita wenye majimbo 7, yote tumeweka wagombea wa ubunge: Nyang'hwale, Mbogwe, Bukombe, Busanda, Katoro, Geita na Chato, na pamoja na Geita vijijini tumeweka wagombea ubunge. Chato mjini tumeweka mgombea ubunge Mwalimu, nimeshindana naye kwenye kura za maoni, nikaona Mwalimu anafaa na anatosha, nikaamua kuwa kampeni manager. Time hii tunakinukisha, wafe afe kipa afe refa, lazima ngoma hii ikubali. Peoples, peoples. Kwa sababu tukiruhusu uonevu, tukiruhusu kwamba CCM ina nguvu kubwa iendelee kututawala kwenye nchi, Watanzania nahitaji niwaambie, nahitaji nizungumze na wakina mama na wanaume na vijana wenye umri wa miaka 18 mpaka 50 na 60 na 100, si ndio? Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuja hapa, wakina mama na wakina baba, wanaume kwa vijana, watoto kwa wazee, wakaimba nyimbo za CCM kwamba tutaisoma namba Chadema, kumbe tunaisoma kwa pamoja. Wakina mama, wake zenu ambao ndio sisi wake zenu, mmetuoa mmetuweka ndani, lakini taibu hii badala walete madawa hospitalini, badala wakina mama wapate vyeti vya kuzaliwa, watoto wetu wapate maendeleo, wanywe chai na uji shuleni, wanaenda kutuletea makanga. Wakina mama wamepigwa makanga yenye picha ya wanaume wengine, na wanaume wana wa Katoro mpo, hamuoji wake zenu wenye picha za wanaume wengine. Hamuulizi, hamuulizi, hamuulizi. Leo walichokifanya, wanaenda kutupimia, zinaitwa bikoni za mitaa yetu, si ndio? Wanapima mamlaka ya miji midogo. Ukiangalia Buselesele tunalipa shilingi 100,000, lakini ukienda kwenye wilaya zingine wao wanatumia kupimiwa kiwanja barabara za mitaa ni shilingi 30,000. Sisi tunalipa kwa shilingi 100,000 kila kupimiwa. Bado hati ya nyumba tunaambiwa tutakapomaliza kulipa pale tunapeleka kwenye benki, tunalipa, tunamaliza. Sasa watakuja wenye hati miliki, ili upate hati miliki wewe lazima unalipa shilingi 250,000. Hakuna cha nyumba ya nyasi wala slope. Kwa hiyo tunahitaji kuunganisha nguvu zetu ili CCM itoke madarakani. Nataka niwaambie CCM ni nyepesi, CCM ni laini kuliko ini. Acheni kuogopa, CCM ni wepesi. Ukimwona mtu yeyote ni mfanya biashara kwenye taifa hili, anaweka libango likubwa, anaweka libendera likubwa kama shuka, weka shuka lako, endelea kushangilia CCM. Sisi time hii hafe kipa hafe beki, hii ngoma lazima inakubalika. Wakina mama, wanaume wa taifa hili, taifa hili la Tanzania lenye rasilimali, tuna mgodi wa dhahabu, mgodi mkubwa Afrika, ambao tuna Tanzanite, tuna almasi, tuna makaa ya mawe, tuna vyura, tuna mlima Kilimanjaro.
Wa Tanzania ni maskini, tuendelee kuchangia, tunachangia hicho kidumu cha lita 5 ambacho hakijai. Time hii tunasema kimetoboka. Sasa hivi sio Watanzania sisi wa kupiga kura kwa kanga, tunapiga kura kwa t-shirt. Mwanaume uko hapa unaletewa ki-t-shirt bila suruali, sijui chini utavaa nini kwenda kwenye mkutano wao, sijui. Taifa hili tunahitaji tupige kura zetu kwa pamoja, kulingana na maisha ni magumu, huwe mwana CCM huwe mwana Chadema, hali ni mbaya. Nataka niwaambie, kanda za kaskazini, kusini, kanda za magharibi, 28 Jumatano. Ukicheka na nyani utavuna mabua. Ukicheka na nyani ukamtazama machoni, haki ya Mungu ukimuacha kesho kutwa unamkuta kwenye shamba lake anakula, si ndio? Time hii tunahitaji kumuondoa Magufuli madarakani. Make jamaa ameimba hapa, amesema zawadi za push up tumeziona, ndio hizo. Hapa tukiangalia na hapa Watanzania tumechoka, memory hazisomi, ramani hakuna, kijana na mzee hatujulikani, maisha magumu. Ni kwa sababu ya utawala wa CCM. Naomba mkunje ngumi tuagane. Nakwenda kumalizia. Mwangalie jirani yako kama hajakunja, mwambie wewe hutaki maendeleo ndani ya jimbo la Busanda. Kunja ngumi. Makamanda peoples. Nilikuwa nimesimama hapa hapa kwa mkutano wa mwisho wa 2015. Nilisimama hapa kumuombea kamanda wangu, jembe langu, jemedari wangu, simba wangu, Kamanda Alphonce Mawazo. Hatuko naye tena. Ninaamini leo kwamba hayuko duniani. Nikitazama meza kuu, nikiangalia sisikii sauti ya Kamanda Mawazo. CCM mmemuua Kamanda Alphonce Mawazo kwa kujua mkoa wa Geita utakuwa na wasemaji. Mashine tumeinuka upya, tunahitaji kukabiliana na nyinyi mpaka dakika za mwisho. Makamanda peoples, mimi nilivyogombea Chato ubunge nikashindwa kwa kura 6. Nikamwambia mgombea wangu wa ubunge, mimi niko tayari nagombea nafasi ya viti maalum katika mkoa mzima wa Geita. Sasa nipeni fursa hii nikatandike wana CCM ndani ya bunge na nje ya bunge. Nitakwenda kama viti maalum, naenda kukabiliana na CCM kwa gharama yoyote. Wanatuletea disco na ngonjera, wakina mama wako majumbani wanaimba kwaya, wakiletwa hapa yani unatamani Mungu wako ufe, utake kuangalia wakina mama wanavyoimba kwaya. Unaimba kwaya, tumeletewa maendeleo yako wapi? Barabara za mitaa zipitiki. Sasa hivi wanapitisha magereda kutengeneza barabara kwa sababu ni uchaguzi. Hatuna maji safi na salama, tunanunua dumu kwa shilingi dumu 6 kwa shilingi 1000. Hatuna mabomba, ziwa Victoria liko hapo. Leo wameshindwa kusambaza mabomba. Kazi yao ni kukusanya pesa na kuweka mfukoni, wanakwenda kutengeneza bendera na mabango. Mabango yamejaa nchi nzima, utadhani tarehe 28 yataenda kupiga kura, kumbe yanabaki pale pale. Peoples, hatusomewi mapato na matumizi kwa pesa yetu kwa shilingi 20,000 20. Ni nani ambaye hajatabika hapa? 2010 mpaka 2014 kwenye utawala wa kamanda, Mungu amlaze mahali pema Kamanda Mazemule. Ni wanani watu walikimbia kutoka Buselesele wakakimbilia Katoro kwa sababu Chadema tulisema tupeni kura zenu, tuwaongoze vijiji na vitongoji, wanaume wakafanya kazi zao, wakina mama kazi zao ni kukaa nyumbani na kubeba mimba na kuongeza watoto. Wakina mama kweli hali ikawa hivyo. Mazemule amekaba, ameondoa mgambo, tumeondoa watu wote katika utawala wa Chadema. Leo mnaona watu mnanemeka kwa sababu ya nguvu ya Chadema. Sasa mkitaka kupata mzigo, sasa hivi mmeletewa viti maalum ambao ni wagombea wenye viti na vitongoji na mitaa wa CCM. Sasa taimu hii tarehe 28, kama unahitaji maisha yako ndio yabadilike, uikimbie nchi hii, weka diwani wa CCM, weka mbunge wa CCM, weka rais wa CCM, serikali za mitaa ni CCM, tutakuta mmezikwa vichwa chini miguu juu. Hiyo itakuwa sio michango, haya itakuwa sio mateso kwenye taifa hili. Mimi nimuombee Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kura za ndio. Ni wangapi wanasema tarehe 28 tunakwenda kumpigia Lissu? Asante, Mungu awabariki.